Hello my beautiful subscribers, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu and it's your girl Divah of the all time. Kama wewe ni mgeni hapa, please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia ukipenda video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. So leo nawaletea video nyingine jinsi ya kupamba keki. Na hapo keki zangu zilikuwa zimeshapoa vizuri, maana nilizipika usiku, hapo ni asubuhi. Kwa hiyo nikaanza kwa ku trim keki yangu. Kama mnavyoona nimetrim hiyo sehemu ya juu ili nikija kubebanisha keki ziwe zimelingana vizuri. So baada ya hapo nitachukua na keki nyingine na yenyewe nitaitrim hivyo hivyo hapo katikati. Nitaitrim hapo katikati na yenyewe. Kama mnavyoona guys, keki imechambuka vizuri na ni laini. By the way, kama bado hujaona hii video, kuna link hapo chini, ukibonyeza hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye hii video, ni jinsi ya kupika keki ya limao. Kwa baada ya hapo sasa nitazibebanisha hivyo kuangalia kama zimekaa sawa, lakini kuna sehemu bado ilikuwa haijakaa sawa, kwa hiyo nikai trim tena vizuri ili zikae zote kwa usawa. So baada ya hapo sasa nitaanza kutrim keki yangu na huku pembeni, na tuna trim huku pembeni ili kutoa ule unga unga ambao unakuwa umebaki kwenye keki, kwa sababu kwenye zile sufuria huwa tunapaka unga ili kuzuia keki isinatie kwenye lile sufuria. Kwa hiyo sasa tuna trim hivyo ili kutoa, na ni kidogo tu, yani unapitisha kisu yani kwa mbali mbali ili upate muonekano kama huu hapo. Kwa kama mnavyoona hapo juu, yani una trim yani kidogo kidogo, yani juu juu hivyo, ili usitoe nyama kubwa ya keki ukampunja mteja wako ama kama ni we mwenyewe. Na unashauriwa utumie hicho kisu cha mikate, wanaita kisu cha mikate hicho chenye meno meno, ndio kitakupa matokeo mazuri. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama bado hujasubscribe, please subscribe na ubonyeze alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata notification ya video zote nitakazokuwa na post. Kwa baada ya hapo, kama mnavyoona keki yangu imelingana vizuri. Kwa hapo sasa nitaanza kuweka icing sugar na nitaanza kwa kupaka hapo katikati. Nitaanza kwa kupaka hapo katikati, then nitaisambaza vizuri na hiyo spatula ama kisu cha kupambia keki. Kwa hiyo nitaisambaza hivyo vizuri. Hapa kwenye icing sugar guys, inategemea na we mwenyewe, kama hupendi icing sugar nyingi ama mteja wako hapendi icing sugar nyingi, utakuwa unaangalia jinsi ya kubalance. Kama mimi hapo, hii keki ilikuwa ni event tu ya nyumbani na hatupendi icing sugar nyingi, kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuweka icing sugar kiasi. Kwa hapo baada ya hapo sasa nikaanza kui crumb coat huku pembeni ili kutoatoa hizo chenga chenga. Tuna crumb coat ili kutoa hizo chenga ili ukija kupaka coat ya pili icing sugar yako iwe safi, isiwe na hivyo vichenga chenga, hasa kama unatumia icing sugar nyeupe, huwa inaonekana sana. Kwa hiyo keki yako inakuwa tena haiko kwenye muonekano mzuri. Kwa hiyo uta crumb coat hivyo. Kama upenda icing sugar nyingi pia uta crumb coat kwa icing sugar ndogo tu, ili ukija kuweka coat ya pili isiwe tena icing sugar nyingi. Kwa nita crumb coat hivyo, nita crumb coat hivyo. Na baada ya hapo sasa nitaweka coat ya pili. Baada ya ku crumb coat nitaiacha kama dakika 5 hivi ili ipigwe na upepo ikauke kidogo, alafu nitaanza sasa kuweka coat ya pili. Na kwenye coat ya pili guys, icing sugar inatakiwa inyooke vizuri kabisa ili iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo mimi kuna njia huwa naitumia, naweka icing sugar kwenye piping bag, vile vikaratasi vya kupambia keki. Baada ya hapo sasa naanza kuweka kama hivyo, Alafu baadaye ndo sasa naanza kunyoosha kwa kutumia spatula. Hii njia mimi ndo huwa naiona inafanya nitengeneze, yani ninyooshe vizuri icing sugar kwenye keki. Kwa hiyo hii njia ndo huwa naitumia mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya hapo nitaanza sasa kunyoosha kwa kutumia spatula ama kisu cha kupambia keki kama mnavyoona. Na kwenye kunyoosha guys, unakuwa unapitisha tu, haukandamizi kisu, unakuwa unapitisha tu kwa juu juu kama mnavyoona hapo hivyo. Yes, inayobaki unatoa kama hivyo. Na mimi nilikuwa naitoa sana kwa sababu sipendi icing sugar nyingi. Kwa hiyo yes, kama unapenda icing sugar nyingi ama mteja wako halalamiki kuhusu icing sugar, unaweza ukaweka tu ya kawaida. Yes, baada hapo sasa nikawa nainyoosha vizuri ili nipate angle nzuri kama hivyo guys. Kama hivyo, inaobaki napunguza naitoa kabisa. Baada ya hapo nikanyoosha tu hapo juu. Baada ya hapo sasa nikachukua ribbon yangu nikaipimia urefu wa hiyo keki vizuri kama mnavyoona. Tumia hiyo ribbon ya gold, ziko madukani zinauzwa, utazipata kwenye maduka ya vifaa vya keki. Nikatengeneza na nikakunja tai vizuri, then nikaweka kama mnavyoona. Then nikatumia tu hayo maua kwa sababu nilikuwa nataka kupamba simple. Hayo maua yanapatikana kwenye maduka ya vifaa vya keki, unaweza ukayapata pia. Then nikamalizia na kuweka hilo jani na muonekano wa keki yangu ukawa kama hivyo, very simple lakini ilipendeza. Na mpaka kufikia hapa guys, ndio mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usiache kulike, kama bado huja subscribe please subscribe na bonyeza alama ya kengele. Until next video guys, bye bye.